Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Amma ba'd. Ama ba'd, wapenzi wa Nadua Online TV, leo nimekuletea somo la elimu ya kuweza kuwaita mtu endapo amekukimbia ama ameondoka sehemu, lakini kwa ajili ya mahaba, ulikuwa na mwanamke ama una mume wako mmehitirafiana kwa namna yoyote. Sasa tarasimu hii nimekuletea hapa ili uweze kuitumia. Wengi wao nimewatumia ile jini wa kuita, lakini kuna baadhi ya watu wameshindwa kuweza kufanya. Sasa leo hii nimekuletea hii tarasimu ambayo kwanza kabisa hapa juu pameandikwa Surati Fatiha, yani utaandika Surati Fatiha kama ilivyo, afu kisha utakuja kuandika ukfu. Utaandika huo herufi, lakini ukishafika hapa hii ni utaandika hapa kama 9. Hii unaona hapa, hii ni 9 kama 9 fulani, alafu tu mstari utanyosha tu kwenda juu usigusane. Lakini huko kote unapopaona utaandika kama hivi, lakini ukishaandika hapo utaandika hii jalbu mahabbati adhim, hii neno adhim. Akishafika hapa maana yake hapa neno ili fulani, maana yake hapa utaacha, utaandika jina la huyo mtu ambao unamuita na jina mama yake, utaandika ila kwenda kwa huyo mtu ambao anamhitaji na mama yake huko mbele, kisha utaandika hii khatamu yako Suleimani kama ilivyo, kisha utamsalia hapa mtume. Ukishamaliza hii kuiandika, basi tarasimu utaanza kuisomea hii neno ya wadud ya wadud ya wadud mara 100, kisha unatia tena nia. Kuna soma hivyo ya wadud ya wadud mara 100 hadi mara 1000 yako ikishaisha, biiznillahu taala. Kisha hii tarasimu utaifukia katika njia ambayo anaweza akapita huyo mtu wako, na ama utaifukia katika jiko, ama la ukishindwa basi ifukie sehemu ambayo njia kila watu, yani kila siku lazima watu wapite biiznillahu taala, mtu wako atakuja mithili ya mwendo wazimu. Kwa sababu hii tarasimu inshallah ndugu zangu, usiitumie isipokuwa katika halali. Hii ni tarasimu, ni moto mkubwa sana katika mahaba na katika mapenzi. Usisahau kuitumia hii katika kheri, wala usiitumie katika shari. Tarasimu hii ina maajabu mengi vile vile, ambao unaweza ukaiandika hivyo kama kawaida. Juu utaanza ukaandika Suratul Fatiha, kisha ukaandika hivi, ukaitia na nanio, ukaitia na marashirozi, kisha ukapaka katika zakari au katika sehemu zako za siri. Unaweza ukampa mtu limbwata la ajabu sana sana kabisa. Vile vile wapenzi watazamaji wangu wa Nadua Online TV, masomo ni bado ni mengi ambayo tunaendelea kufundishana kila siku. Basi kama bado huja subscribe, like, share na kucomment TV pendwa, inshallah taala. Hivyo usisahau, kama bado hujajiunga katika grupu langu la WhatsApp, tuma neno niunge kwenda 0655955594. Kama na wale wanahitaji vitabu kwa njia ya online, basi vitabu vinapatikana inshallah taala. Lakini kuna magrupu mengine ya kulipia, hivyo unaweza ukayapata kwa bei nyepesi sana. Mimi niwaambie kwamba fuatilia kila somo la kwangu, masomo ya Facebook, masomo ya Instagram, masomo ya YouTube na masomo ya WhatsApp, utafahamu elimu nyingi sana. Facebook natumia Maalim Libuka. Vile vile kwamba kuna wanahitaji kujua elimu tofauti tofauti, una maswali, una shida katika elimu ya tarasimu, basi usisahau kitu kunitafuta. Lakini vile vile tarasimu hii unatakiwa uiandike siku ya Jumatano saa 4 asubuhi, ama siku ya Jumatatu saa 6 mchana, ama siku ya Ijumaa saa 1 asubuhi biiznillahu taala. Hakikisha umesomea hiyo dua. Kama siku ya Jumatano basi utafukiza bani mashtaka na kalnafir. Lakini kama siku ya Ijumaa utafukiza shabu na ubani mashtaka. Lakini kama siku ya Jumatatu utafukiza karafuu maiti pamoja na ulikaraha inshallah taala. Tarasimu hii utaiona maajabu yake kwa kuita mtu, kuita mpenzi, kuita rafiki. Una bosi wako amekukimbia, ama una mtu wateja wako ama nini, tumie hii biiznillahu taala, utaona maajabu yako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe mpenzi mtazamaji.
Katika maandishi ambayo unaona kulia kwako mekundu ya domaze, utaona kikengele kinakuja kidomaze tena. Hapo ndipo utakuwa tayari umesha subscribe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.